Pale Sudani kuna habari ya kusikitisha ambapo watu 63 wamefariki El Fasher kwa utapiamlo. Utapiamlo umesababisha vifo vya watu 63 katika muda wa wiki moja pekee, wengi wao wakiwa wanawake na watoto katika mji uliozingirwa wa El Fasher nchini Sudan, ambako hali ya kibinadamu inazidi kuwa mbaya. Taarifa iliyotolewa siku ya Jumapili tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2025 na afisa mmoja kutoka Wizara ya Afya ya Jimbo la Darfur Kaskazini ambaye alizungumza na shirika la habari la AFP kwa masharti ya kutokutajwa jina. Afisa huyo amesema idadi ya waliofariki ni pamoja na wale waliofanikiwa kufika hospitalini na kwamba familia nyingi ziliwazika jamaa zao bila msaada wowote kutokana na hali mbaya ya usalama na ukosefu wa usafiri. Hayo yanajiri wakati mapigano yamepamba moto eneo la magharibi mwa Sudan kati ya jeshi la taifa na wanamgambo wa RSF wanaozingira mji huo wa El Fasher tangu mwaka jana. Mji huo ni eneo la mwisho la mji mkuu wa Darfur uliopo chini ya udhibiti wa jeshi na umekuwa ukishambuliwa mara kadhaa na wapiganaji wa RSF. Maeneo ya migahawa ya kijamii yaliyokuwa yakitoa bure chakula ili kuokoa maisha ya watu yamefungwa kwa kiasi kikubwa. Hii ni kutokana na ukosefu wa bidhaa muhimu, huku ikiripotiwa kwamba kwa sasa baadhi ya familia huishi kwa kula malisho ya mifugo na mabaki ya chakula kilichotupwa.